TV, dakika 90 zikiwa zimeisha hapa ndani ya uwanja wa Taifa. Kariakoo Derby ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana na kutoka sare ya mabao 2-2. Ninaye shabiki wa Yanga kindakindaki amebeba jeneza. Kaka, habari yako?
Safi kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Makianga.
Naona yani umekuja na jeneza kuja kuzika mtu.
Hili jeneza lilikuwa la kwa wenye Simba.
Aha.
Ila washukuru Mwenyezi Mungu dakika 90 kwamba zilibadilika baada ya mchezo kuwa sare goli 2-2.
Kwa hiyo maiti kachoropoka.
Maiti imetopoka monchwari.
Ah, sawa, lakini kwa dakika hizi 90 mashabiki wa Yanga mmekuwa mkionekana mkifurahia sare. Hii ni nini zaidi, kana kwamba mlipenda sare, hamkutaka ushindi ama ni namna gani?
Nimefurahia kwa sababu kutokana kwanza kipindi cha kwanza wametufunga goli mbili, moja amepewa penalti ya bure ya mama Jones Rukia. Sawa. Kipindi cha pili tukaenda mapumziko. Mungu sio Asmani, Mungu alikuwa upande wetu sisi. Dita Nchimbi akatupia bao la kwanza, likawa 2-1. Mungu sio Asmani tena tukapata goli tena kupita kwa Mo Banka. Kwa furaha yangu mimi ilikuwa kwamba baada ya zile goli kupatikana kwa haraka haraka, sio furaha kwamba ushindi, sio ushindi. Na sikufurahia kwamba tutoke 2-2, sababu ilikuwa ni shari kabisa kwamba mnyama alikuwa anakufa siku ya leo. Ila Mungu kabadilisha mabadiliko kutoka 2-2, sio mbaya, lakini kwa siku ya leo sina furaha. Yaani mimi furaha yangu kwamba yani nimepata magoli ya fasa fasa mawili. Wewe nafikiri dabi kama ile pale angekosekana yule mama. Simba alikuwa na mnyonga, yani ilikuwa na mnyonga, yani goli kwanza zilikuwa 2-1. Moja amepewa tu na la penalti lile. Sema tumeshukuru fair, na ndio maana kwamba tulikuwa kuna kipindi kwa tumekasirika sababu mama kufundisha fair.
Kwa hiyo unadhania ile penalti ambayo wamepewa Simba sio ya haki?
Sio ya haki kabisa.
Sio ya haki kabisa.
Sio haki kabisa, mimi nazungumza kweli kabisa. Sema ndio hivyo, mwamuzi kamua, ndio hivyo ameamua. Lakini pale sio haki, hatujatendewa haki kabisa. Ila mimi naombaga kila siku haki na mama unapowaekaga kwenye dabi kama hizi kubwa, wanakuwa na pressure kubwa. Tuwekeni watu ambao wenye msimamo mzuri. Yaani leo tulikuwa tunaondoka na ushindi mzuri kabisa, tulikuwa tunaenda kulala vizuri kabisa siku ya leo. Na jeneza lao hapa wenyewe wameliona kabisa, wamelishuhudia. Ila ndio hivyo, shukuru Mungu. Ndio hivyo bwana.
Kwa siku hii ya leo performance ya Yanga pale uwanjani vipi, imekupendeza ama bado unaona kiwango cha timu yako hakijawa vizuri?
Nimecheza performance kubwa. Tena nimecheza mpira mkubwa sana. Yaani mpira kama huo, kama tutakutana tena na Simba safari inayofuata, Simba nitamfunga goli nyingi sana na wazee wake alikuwa nao.
Sawa, kwa hiyo mchezo wa leo umechukulia ni kawaida kwako na umeufurahia, si ndivyo?
Mimi mchezo kwangu mimi nimechukua kwa ile kwa sababu mimi kigezo changu mimi kwamba nini nilikuwa na watu wazuri pale mbele. Forward ambao wenye uchu. Usimuona watu wenyewe walifunga wale. Wao paka magoli ya penalti. Leo nimefurahia kutoka na ushindi wa goli 2-2, sikupendekezewa kutokana na mama ameamua vile. Lakini leo itakiwa haki bini haki itendeke kwamba 2-1.
Sawa.
Nanyonyoka.
Sawa, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Mtazamaji wa Longa TV, na huyo ni shabiki wa Yanga kutokea hapa uwanja wa Taifa.